Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie lugha ya itifaki. Lugha ya itifaki ni lugha inayotumika katika shughuli za kiubalozi. Balozi ni wanaowakilisha nchi zao katika nchi zingine katika shughuli mbalimbali zinahusiana na nchi zao na nchi hizo vilevile. Tuangalie sifa za lugha ya itifaki. Kwanza, huwa ni lugha ya adabu hata palipo na uhasama. Hapa tuna maana hata kama ni sehemu au nchi ambapo kuna vita baina ya wahusika wa nchi zao mbili, lugha inayotumika wakati wa mazungumzo haya inakuwa ya adabu. Pili, kutaja vyeo na sifa za wahusika pamoja na nchi zao. Kwa mfano, balozi au mjumbe wa Jamhuri ya Watu wa Ufaransa, Mheshimiwa Profesa Dolugu. Tatu, lazima maamkizi au maneno machache ya utangulizi yasemwe kwa lugha ya mwenyeji. Kwa mfano, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania kutamka habari, au balozi wa Uingereza nchini Kenya kutamka jambo au kusema asante sana. Nne, kuhusisha maneno sahili yaliyoteuliwa kwa uangalifu ili kufanikisha mawasiliano. Tukisema maneno sahili hapa tuna maana ya maneno kwa Kiingereza simple. Sababu kumbuka hawa ni watu wanaowakilisha nchi zao ambazo zinazungumza lugha tofauti. Tano, lugha ya wastani, yaani isiyoonyesha mihemko ama furaha au ukali hutumiwa. Sita, lugha ya itifaki pia huhitaji matumizi mwafaka ya shada, toni, mkazo, sauti na vituo. Kumbuka jinsi ambavyo mnazungumza. Kwa mfano tuseme ile toni ambayo unatumia ndio wale watu wataona kama mtaweza kusikilizana au la. Kumbuka wakati mwingi ni kuhusu maafikiano, kubaliana kuhusu masuala mbalimbali. Saba, lugha hii pia hutegemea matumizi ya tabasamu na viziada lugha kama vile ishara za mwili na miondoko. Hapa ni pale ambapo unatilia mkazo mambo unayosema, kuonyesha jinsi ambavyo unataka yaendelee. Na nane, kutumia tafsida au tauria kuficha ukali ili kuwasilisha ujumbe kwa namna isiyochoma au isiyochochea uhasama au kule kutoelewana. Kwa kila wakati ukizungumza, hata kama unahisi nini, lazima ufanye nini? Utabasamu. Si kutabasamu tu, lazima uzungumze maneno ambayo yanaonyesha kuwa hauna hayachomi, yani hayana ukali wowote. Na mwisho, msamiati na istilahi zinazotumiwa hutegemea mada, mazingira na dhamira. Yani hapa tukisema kwa lugha sahili ni kuwa hutegemea tu jambo ambalo linazungumziwa. Unazungumzia nini? Uko katika mazingira gani? Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.